Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia istighfar na tauba. Allah subhanahu wa ta'ala amarana bitawbati ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufanya toba katika makosa tunayoyafanya, walistighfar min dhunubina, na kufanya istighfari kutokana na madhambi tunayoyafanya siku hadi siku. Fi ayatin kathira, amezungumzia hilo katika aya nyingi sana. Dhalika mimma yadullu ala ahamiyati listighfar, na hilo linaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka umuhimu mkubwa sana katika jambo zima la kuleta istighfari na kufanya toba. Kwa hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala ametaja baadhi ya manabii wa hajatuna ilayhim, waqad qassa Allahu alaina an anbiyaihim, na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia visa mbalimbali vya mitume wake, mitume ambao walifanya toba na walileta istighfari. Akitaja mtume wa kwanza na binadamu wa kwanza, fadhakara anil abawaini Adam wa Hawa, alitaja baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhim assalam, pindi walipoleta toba na istighfari. Qala, pale aliposema qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Maneno haya ni Adam na Hawa waliyasema kuomba msamaha na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya maneno yamewekwa kwenye Qur'ani tukufu, yaendelee kusomwa na kutajwa na kutumia formula hiyo ambayo ameitumia baba yetu Adam. Baba yetu Adam, Allah subhanahu wa ta'ala amenukuu maneno yake pale alipokosea, alipoambiwa kaeni hapa peponi mle kila kitu, wala taqraba hadhihi shajara, lakini msisogelee mti huu. Walipofanya makosa ya kula ule mti ambao waliambiwa wasiule, walifanya madhambi, lakini kwa kufanya kwao madhambi hawakubweteka kwa kusema kwamba liwalo liwe. Qala, walisema wawili hao, rabbana, ewe mlezi wetu, dhalamna anfusana, kwa hakika tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na kama hautotusamehe, lakunanna, watarhamna, na kama hautotuhurumia, lakunanna min alkhasirin, tutakula hasara. Kwa hiyo haya maneno tuendelee kuyasema na sisi. Ikiwa Adam alikosea akaomba msamaha, wewe ni nani usiombe msamaha? Sema maneno haya haya, rabbana dhalamna anfusana, ewe Allah tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hautotusamehe na kutuonea huruma, lakunanna min alkhasirin, tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Lakini sio maneno ya Adam tu kuleta istighfari. Wa dhakara lana an Nuhin alayhi salam annahu qala, pia Allah akataja maneno ya Nabii Nuhu ya kutaka msamaha kwa Mola wake pale aliposema, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin, ewe Allah, kama hautonisamehe na kunihurumia nitakuwa ni mwenye hasara. Hayo maneno kayasema Nabii Nuhu, nabii ambaye ndio nabii wa kwanza kupelekewa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikosea na yeye, makosa yake ni pale alipoambiwa atengeneze jahazi alafu wapande watu wema tu, alafu yeye akataka kumuingiza mwanaye ndani ya jahazi, hali ya kuwa mtoto wake alikuwa si mtu mwema. Akalia na kumlilia Allah, Allah, ibni ibni, mwanangu naye pia apande. Aliomba kitu ambacho alitaka, kitu ambacho Allah hakutaka. Kwa hiyo lile peke yake lilikuwa ni kosa. Kwa kosa lile Allah subhanahu wa ta'ala alimletea maneno makali, akamwambia innahu laysa min ibnika, huyo si katika watoto wako, tena usirudie kutaka unachokitaka. Nabii Nuhu akaapologize, akasema maneno haya, wa illa taghfirli, ya Rabbi, kwa maneno hayo ya kutaka ambacho Ukitaka, kama hautonisamehe watarhamni, na kunionea huruma, akun min alkhasirina, nitakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Nuhu pia alisema rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, usamehe na wazazi wangu wawili, waman dakhala baitiya mu'minan, na yeyote ambaye aliingia kwenye nyumba yangu hali ya kuwa ni muumini, na yeye pia msamehe. Walilmu'minina, na wasamehe waumini wote wa kiume, walilmu'minat, na usamehe waumini wote wa kike, wala tazidi dhalimina ila tabara, na usiwazidishie madhalim ila kupotea. Nabii Nuh kidogo alikuwa mkali. Nabii Nuh dua zake zilikuwa ni kali, dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziomba katika umati wake. Nabii Nuh ilifika sehemu anasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ewe Mola wangu, nyumba ya kafiri yoyote duniani usiache ila umeibomoa. Nabii Nuh alikuwa mkali. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Kwa hiyo Nabii Nuh anaomba dua kwake, anawaombea dua wazazi wake, anawaombea dua walioingia nyumbani kwake, anawaombea dua ambao hawakuingia, ni Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Hii ni kuonyesha istighfari si kwa ajili yako tu. Ukifanya istighfar, ombea na familia yako, ombea na majirani zako, ombea na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sote tuko katika jahazi moja, sote tuko katika meli moja, sote tuko katika gari moja, safari yetu ni moja, dereva wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule ambaye anaghafilika na ameghafilishwa, aombewe dua, aombewe msamaha kama baada ya kujiombea wewe mwenyewe. Haya, kuishia hapo. Wadhakara an Musa alayhi salatu wassalam, na Allah akataja Nabii Musa alayhi salam annahu qala, Nabii Musa naye pia alisema maneno haya, qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Haya ni maneno ya Nabii Musa. Tunanukuu maneno haya yote yako ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu si jambo la kawaida, ni jambo kubwa linatakiwa lipewe kipaumbele, kwa sababu manabii wenyewe walilipa kipaumbele, kwa sababu maisha yao yote walijua ni ya kukosea. Kwa kuwa tunakosea, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha Musa alayhi salam, huyu hapa Musa nabiyullah, kalimullah, ni nabii wa Allah na ni mmoja katika waliopata nafasi ya kuweza kwenda kwenye wadi jangwa ambalo alizungumza na Allah direct. Mimi na wewe tutapata nafasi hiyo, wala hakuna nabii yoyote aliyopata nafasi hiyo ila Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lakini na yeye pia anasema qala rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Allah, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, faghfirli, naomba unisamehe. Faghfara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe, innahu huwa al-ghafurur rahim, kwa hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Wadhakara an Musa annahu talaba al-maghfira wa li akhihi Harun alayhi salam, lakini pia imetajwa kisa cha Nabii Musa kuomba yeye msamaha na ndugu yake Haruna pale walipofanya makosa ya kibinadamu, walikimbilia haraka kwa Allah kwa kufanya istighfari. Alisema Nabii Musa, qala rabbi ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, wa li akhi, na umsamehe ndugu yangu, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamar rahimin, na utuingize katika rehema zako, kwa hakika wewe ni mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni istighfari, hizi zote ni istighfari, zinapasa sisi tulete istighfari yaumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wote walileta istighfari, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja istighfari zao. Wa hadha Daud alayhi salatu wassalam, huyu hapa Nabiyullahi Daud. Daud anamsimulia, anasema alifanya makosa ya kuletewa kesi ya ndugu mmoja ambaye alikuwa ana mbuzi jike 99, lakini ndugu mwingine ana mbuzi mmoja jike. Yule mwenye 99 akamtaka na yule mbuzi mmoja wa yule rafiki yake Mchanganye wawe 100. Kesi ikaenda kwa Nabii Daud. Daudi akahukumu alivyohukumu, lakini mwisho Daudi akaona huu ni mtihani kwangu nimeletewa. Akasema maneno haya, fastaghfara rabbahu. Nabii Daudi alipogundua kwamba amefanya kosa, fastaghfara rabba, akaleta msamaha, akaomba msamaha kwa Mola wake. Wa khara raki'an wa anab, akapomoka chini kwa kurukuu na kusujudu, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha khatamul anbiya'i wal mursalin, huyu hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye hakurudi nyuma kufanya istighfari. Allah subhanahu wa ta'ala akanukuu kwenye Qur'ani akasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, kaa ukatambua ya kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, wastaghfir lidhanbika, halafu omba msamaha kwa dhambi zako wewe Muhammad, sio zako tu, walilmu'minina, waombee na waumini msamaha, waumini wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike pia waombee msamaha. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, na Allah anajua subhanahu wa ta'ala toka yenu na rudi yenu na wapi mtakaa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katika hadithi ya Abu Huraira iliyopokewa na Imam Muslim anasema haijawahi kupita Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yastaghfiru akthar min 70 mara, alikuwa akileta istighfari kumtaka msamaha Mola wake zaidi ya mara 70. Sio astaghfirullah unatembea barabarani astaghfirullah mara ya kwanza, astaghfirullah mara ya pili mpaka ifike 70, sio maana yake. Au umeshikilia tasbih umekaa barazani unasema astaghfirullah, huku vinapita watu, wanapita wanawake wako uchi, na wewe unakodoa macho unaleta astaghfirullah, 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 mashallah, Mwenyezi Mungu ameumba vizuri, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa istighfari gani ya design hiyo? Sio istighfari hiyo. Istighfari aliyokuwa akileta Mtume akthar min 70 mara, alikuwa kila baada ya muda anakaa chini analeta istighfar, astaghfirullah, anakaa chini analeta istighfar mara 70 kwa siku, na katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Jaribu uone ilivyokuwa ngumu. Tembea kwenye shughuli zako, alafu umekumbuka haraka, rudi msikitini ulete istighfar, hata kama si muda wa sala. Saa 5 asubuhi njoo msikitini, astaghfirullah, nimeona goti la mwanamke kwa bahati mbaya, ukakimbilia msikitini ukasema astaghfirullah, alafu ukaendelea na shughuli zako. Mara umekwenda mbele, mara umeona kiuno, ukarudi haraka kusema astaghfirullah, naomba msamaha ya Allah, nimetazama kiuno kwa bahati mbaya. Alafu ukitoka tena unakutana na makalio, astaghfirullah ya Rabbi, hili ndio kubwa mno, na niombea msamaha. Mpaka asubuhi, mpaka jioni jua linazama, unaweza ukashikwa na kichaa kwa zama zetu tulizo nazo. Lakini fanya, Allah subhanahu wa ta'ala atapokea istighfari yako, lakini sio ile istighfari tunazozifanya sisi za kejeli. Unakaa barabarani, huipi haki njia, wanaopita unawakodolea macho, hufumi macho yako wala huinamishi macho yako, bali unaleta istighfar hali ya kuwa unatazama vya haramu huku unatamka vya halali, unachanganya baina haki na batil. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru.